Mheshimiwa Mwenyekiti, nikushukuru na mimi kunipatia nafasi ili niweze kutoa mchango wangu kwenye bajeti kuu ya 22/23. Mheshimiwa Mwenyekiti, nitambue jitihada kubwa zinazofanywa na serikali kwa ajili ya kuenda kumtua mama ndoo kichwani. Lakini pili, pamoja na kwenye sekta nzima ya afya. Mheshimiwa Mwenyekiti, kumekuwa na miradi mingi sasa hivi ya mabilioni ya pesa ambayo inazinduliwa kwa ajili ya kuwapatia wananchi huduma ya maji safi na salama na yanayopatikana kwa urahisi. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, kwenye swala zima la miradi ya maji, Mheshimiwa Mwenyekiti, miradi hii ni ya gharama kubwa, lakini kwenye hizo gharama zote anayekwenda kuzilipa ni mlaji wa mwisho. Mheshimiwa Mwenyekiti, mitambo ya maji inayoagizwa kutoka nje inalipiwa VAT. Lakini pili, Mheshimiwa Mwenyekiti, watu hawa kwenye mamlaka za maji bado wanalipa service levy. Lakini tatu, kwenye swala ya gharama za umeme, kwa kuwa mitambo hii ni mikubwa, unakuta mitambo hii ama mamlaka hizi zinalipa gharama kubwa sana za umeme kwa ajili ya kuhakikisha wananchi wanapata huduma. Lakini gharama hizo, Mheshimiwa Mwenyekiti, mwisho wa siku anayekwenda kuzilipa ni mlaji wa mwisho. Kwa hiyo inakwenda kupelekea badala ya kumsaidia mwananchi huyu kupata maji safi na salama na kwa bei rahisi, mwananchi huyu kutokana na hizo gharama anaendelea kupewa mzigo mkubwa wa kulipia hivyo, walihali serikali ni moja na wanaweza kufanya namna bora. Kwa mfano kwenye fedha za Uviko zimepelekwa kwenye maji. Vifaa vyote ambavyo vimekwenda kutekeleza mradi wa Uviko vimetolewa kodi, havikujalipiwa vati. Kwa nini serikali isiendelee na mfumo huo wa vifaa vyote vya maji na mitambo yake inapoingia nchini zisilipiwe vati ili tuweze kumpunguzia mwananchi gharama kwenye swala zima la maji? Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, kwenye swala la umeme, mimi niombe serikali. Serikali hii ni moja na hawa tunaowahudumia ni Watanzania wa taifa hili la Tanzania. Tuende sasa kwenye taasisi zetu za maji, wapewe taarifu yao pekee yao itakayokuwa na punguzo ambalo litakalokwenda kupunguza gharama za ulazaji maji ili wananchi wetu waweze kupata maji kwa gharama itakayoweza kuistahili. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, kesho kutwa tunatarajia kupokea mitambo ya kuchimba visima. Mitambo ile, Mheshimiwa Mwenyekiti, niombe pia Mheshimiwa Waziri, nenda kaangalie namna ya kuitolea VAT ili ingie kwa bei rahisi na wananchi waweze kuchimba maji kwenye maeneo yao, na tuachane na suala zima la kuzungumzia maji kila siku tunapoingia ndani ya Bunge. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba niende kwenye barabara ya Kibirashi Chemba mpaka kwa Mtoro. Mheshimiwa Mwenyekiti, barabara hii nimekuwa nikiimba tangu nimeingia bunge hili. Imekuwa ikiandikwa kwenye vitabu vya waziri wa ujenzi na vitabu vya waziri wa fedha. Mheshimiwa Mwigulu, nikuombe sana, hembu hii barabara safari hii tunakuomba, biashara ya kilomita 20 mnazokwenda kuanza nazo, niliwaambia mkitaka kufanya kwa biashara ya kilomita 20 mnahitaji miaka zaidi ya 40 muweze kujenga ile barabara ya kilomita 460. Hivi mnashindwa nini kujenga ile barabara? Leo serikali mmekwenda kuutambua mkoa wa Dodoma kwenye kilimo cha alizeti ambacho kitakwenda kutatua changamoto kubwa ya uagizaji wa mafuta nje ya nchi. Sasa kama barabara ile ya Kibirashi hamtaki kuitengeneza, hamtaki kuijenga, mazao yale yanafikaje sokoni? Mwisho wa siku yale mazao yataendelea kuozea kule mashambani, na hizo jitihada mnazozifanya za kwenda kupunguza crisis ya mafuta nchini haitaweza kwenda kutoweka. Mwisho wa siku tutabaki hapo hapo. Kwa hiyo nikuombe barabara hii iweze kufanyiwa kazi na tuache kuizungumza humu ndani, na sisi tuonekane kwamba ni watu ambao tuko ndani ya nchi hii, tunajiona kwamba tumetengwa kanda ya kati, hususan mkoa wa Dodoma. Kwa hiyo niombe sana Mheshimiwa Waziri uliangalie hilo. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba nizungumzie pia mapori mawili, Mkungunero na Swagaswaga. Mheshimiwa Mwenyekiti, nimekuwa nikizungumza humu ndani pia swala zima la Mkungunero na Swagaswaga kwa mateso ya maaskari pori walioko kwenye zile hifadhi wanavyowatesa wananchi wetu kule. Sasa leo nimekuja kuona serikali, kumbe serikali ina uwezo wa kuweza kuwatafutia wananchi mahali ambako watakuwa salama, hawatabugudhiwa na taasisi zao za serikali. Mheshimiwa Waziri, kama mmeweza kuwaondoa watu wa Loliondo, kwa nini msibamtaki kutuondoa na sisi mkatutafutia maeneo watu wa pori la Swagaswaga pamoja la Mkungunero? Tunaomba na Sisi wananchi wa Mkungunero wamechoka kuchapwa viboko, tumechoka kupigwa risasi, tumechoka kuibiwa mifugo yetu. Tunaomba na sisi swala la wananchi wa Mkungunero na Swagaswaga, tupeni maeneo, tufanyieni kama watu wa Loliondo Ngorongoro, na sisi mtujengee hizo nyumba, mtukabidhi tuweze kuishi kwa amani na utulivu, tule matunda mema ya taifa letu hili la Tanzania. Mheshimiwa Mwenyekiti, bima ya afya. Mheshimiwa Mwenyekiti, tangu bunge limelilopita la 11 tumekuwa tukiomba bima ya afya. Mheshimiwa, bima ya afya, waheshimiwa wabunge, tunaiomba kwa sababu leo matibabu gharama zake ni kubwa sana. Mheshimiwa, kipimo cha MRI ni zaidi ya shilingi 500,000, CT scan 200,000 mpaka 300,000, X-ray, ultrasound, mashine hizi zote matibabu yake ni ya gharama. Tukileta bima ya afya kwa pamoja itasaidia kumwokolea mwananchi mzigo huu mkubwa anaolipia gharama hizi. Lakini pili, serikali mtakuwa na uwezo sasa wa kuona namna gani mnadhibiti na kusimamia miundombinu ambayo mtakuwa kuwa mmeifunga kwenye hizi hospitali zetu. Kwa hiyo niombe na nisisitize, Mheshimiwa Mwenyekiti, bima ya afya tuombe Mheshimiwa Waziri, tarehe 1 mwezi wa 7 tunapoanza mwaka mpya wa fedha, tunaomba tuanze bima ya afya ya pamoja ili tuweze kuwasaidia Watanzania wetu. Mheshimiwa Mwenyekiti, Watanzania wengi walioko vijijini na wenye uchumi wa chini wanashindwa kugharamia matibabu kwa sababu ya gharama kubwa za matibabu katika hospitali zetu. Kwa hiyo niombe sana hilo pia liweze kufanyiwa kazi. Mheshimiwa Mwenyekiti, ranchi ya Kongwa, Mheshimiwa Mwigulu nikuombe, ranchi ya Kongwa achana nayo. Mna maeneo mengi sana ambayo yanaweza kwenda kulima alizeti mengi sana. Wilaya ya Chemba kule tuna mapori yapo, njooni mchukue, lakini ranchi ya Kongwa tunaomba muiache ili iweze kuhudumia mifugo ya mkoa wa Dodoma na wawekezaji wengine tuweze kukuza uchumi wa taifa letu. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, TCRA na TBS. Mheshimiwa Mwenyekiti, TBS kazi yao ni kukagua ubora wa bidhaa. Sasa mimi nashangaa Mheshimiwa Mwigulu, TBS wanataka waende wakakague ubora wa mawasiliano. Walai tutakuwa tunapata mawasiliano ya Kenya, Burundi, Uganda, ndio mawasiliano tutakuwa tunayapata. TBS leo Mheshimiwa Mwenyekiti wameshindwa hata kukagua viuatilifu tu ambavyo vinasaidia wakulima wetu kule. Viuatilifu feki vimeingia nchini na wananchi ndio wanaokula hasara. Bado mnataka mkamuongezee mzigo TBS aende akakague mawasiliano, ubora wa mawasiliano. Mheshimiwa Mwenyekiti, hiki kitu hakiwezekani. Nikuombe kakaangu pia hilo uweze kuliondoa na siwepo kabisa. Mheshimiwa Mwenyekiti, jambo jingine ni matumizi mengineyo kwa ma-OCD nchi nzima. Mheshimiwa Mwenyekiti, tunafahamu kila sekta ina haya matumizi mengineyo kwa maana ya OC. Lakini OCD wa nchi hii, wa wilaya yote hii, anaambiwa matumizi yake mengineyo ayapate kwa mkuu wake wa polisi wa mkoa kwa maana ya RPC. Hivi kwa nini mkurugenzi mnampa OC? Kwa nini DC anapewa moja kwa moja OC yake? Kwa nini mataasisi mengine yote yanatengewa OC? Kwa nini huyo OCD ambaye ndio anadili na wahalifu na kila kitu kule chini mnamwambia yeye OC yake akaipate kwa RPC? Na mna uhakika gani ma RPC wetu wanafikisha hizo OC kule chini? Wakati tunatumia karatasi kwa ajili ya order paper hapa, vituo vya mkoa wa Dodoma vya polisi tulikuwa wanatumia order paper za bunge kuandika maelezo ya watuhumiwa kwenye vituo vya polisi. Leo mtuhumiwa akipelekwa kituo chochote cha polisi anaambiwa ndugu yake ama mtu yake yote hapema andiki maelezo. Matokeo yake ndugu yake akienda kumdhamini anamwambia kanunue karatasi tuje tumwandikie ndugu yake maelezo. Kwa hiyo niombe Mheshimiwa Mwenyekiti, ma OCD nchini OC zao zipelekwe moja kwa moja bila kupita mahali popote. Lakini la mwisho Mheshimiwa Mwenyekiti, ni swala zima la ukuaji wa uchumi ama uchangiaji wa pato la taifa kwenye wizara zetu za uzalishaji. Mheshimiwa Mwenyekiti, maliasili tunajua kwamba ndio sekta muhimu na tuliokuwa tunaitegemea sana kwa ajili ya kuongeza pato la taifa la nchi yetu. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, kutokana na janga la corona maliasili imeshuka mpaka mwaka 2020-2021 maliasili imechangia kwenye pato la taifa au wastani wa asilimia 1.1 ndiyo iliyochangia. Sasa niombe Mheshimiwa Mwenyekiti, Kwa kuwa ili tuweze kuondokana na hizi changamoto za ukuaji wa uchumi katika taifa letu, niombe Wizara ya Fedha, kitu pekee ama wizara pekee itakayoweza kutusaidia kukuza uchumi wa taifa, kwamba ameona mbali na kuhakikisha kwamba Wizara ya Kilimo inakwenda kupata fedha za kutosha. Bilioni 900 si haba, japokuwa kamati tulitamani sana tupate trilioni 2 angalau ingeweza kusogeza. Mheshimiwa Mwigulu, nikuombe fedha hizi ziweze kutolewa moja kwa wakati, lakini pili zitoke zote ili ziweze kusaidia uchumi katika taifa letu, tuweze kupata lishe bora na kujenga uchumi wa taifa letu, kwa kuwa kilimo leo ndio kina, pamoja na changamoto kubwa ya COVID-19, bado kilimo imechangia kwenye pato la taifa asilimia 27. Kwa hiyo tunaona ni kwa namna gani pamoja na changamoto zozote zitakazotokea, kama kilimo kitakuwa kimesimama vizuri, na hakika kwamba taifa letu halitaweza kuyumba kwa chakula, lakini pili halitaweza kuyumba.
Asante sana Mheshimiwa Kunti.
Shukuru sana Mheshimiwa Mwenyekiti, asante sana.
Tunaendelea na Mheshimiwa Joseph Kamunga nilimtaja na Mheshimiwa Hadija Taya ajiandae.
Nashukuru sana mwenyekiti kwa kunipa nafasi, nami niungane na wabunge wote ambao wameendelea kumpongeza Mheshimiwa Rais wetu kwa kazi nzuri anazozifanya. Maana hata mimi kule Ludewa nimeshuhudia mambo yakienda kwa kasi. Tunapata fedha za miradi mbalimbali, wananchi kila mahali wako bize, na mimi mwaka jana nilifanya ziara vijiji vyangu vyote 77. Changamoto kubwa ilikuwa ni madarasa, shule za msingi yalikuwa yamechakaa sana. Nashukuru sana Mheshimiwa Rais.